Wazee, nanyi nataka nikwambieni maneno machache. Swala la elimu ni swala la muhimu kwa vijana wetu. Tusione athari kuwekeza kwenye elimu, tusione hasara kuwekeza kwenye eneo hili la elimu. Ukiwekeza mbegu, ukiipandisha leo, faida yake utaiona baadaye. Kwa hiyo usione tunapoteza. Mtoto ambaye anatoka hapa Glorious, ambaye ametengenezwa vizuri hapa Glorious, alipata msingi vizuri hapa Glorious, imani yangu hata huko mbele anapokwenda atakuwa ni mtu mzuri na mwisho wake taifa hili litaweza kumtegemea. Sisemi haya kwa sababu naipigia debe Glorious, hapana. Nasema haya kwa wale wote ambao walikuja hapa wamejionea jinsi gani watoto wetu ambavyo walivyoandaliwa vizuri, wameona watoto wetu jinsi ambavyo wako active, wameona jinsi watoto wetu ambavyo wako tayari wa kufanya mambo mazuri. Sasa tusione hasara. Mtoto atakapopata msingi mzuri na ukimwendeleza katika misingi ile, maana yake atakuwa ni mtu mzuri baadaye. Tutapokosea mwanzo, hasara hii itakuja kwako na kwake. Kwa hiyo tutumie kila nguvu zetu, tutumie kila mbinu zetu, tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu iliyo bora na nzuri, na elimu ambayo inatolewa sehemu nzuri na bora kama hapa Glorious Academy. Mwisho, kabla ya kumalizia, nataka niwakumbushe wazazi jambo jingine la msingi. Katika moja ya igizo ambalo lilikuwa linaendelea hapa, watoto wetu walitukumbusha kuhusiana na masuala ya udhalilishaji, hasa hili swala la ubakaji. Kazi hii nataka tuniwanasihi, ni kazi yetu sote, kazi ya upande wa serikali na kazi katika jamii. Kwa hiyo tuhakikishe tunawalinda watoto wetu. Sisi kwa upande wa serikali tumepitisha sheria kali kabisa zinahusiana na masuala haya ya ubakaji. Tunamsikia kila leo Mheshimiwa Rais anakemea, pamoja na sisi wasaidizi wake tunakemea masuala haya ya ubakaji na udhalilishaji katika jamii zetu, na vitendo hivi kweli vinachukiza. Kwa hiyo ulezi huu ni ulezi wetu sisi sote, ulezi baina ya serikali na nyinyi wazazi. Kwa hiyo tunahakikisha tunamfuatilia mtoto wetu, tuhakikishe tunachukua hatua sote kwa pamoja ili kupiga vita vitendo hivi vya udhalilishaji na ubakaji katika nchi yetu. Kwa maana kwa sasa vimeshamiri, lakini imani yangu tutaposhirikiana vitendo hivi vitaisha haraka. Kwa hiyo mwisho, napenda pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa management hii ya Glorious kwa jinsi ambavyo tunashirikiana vizuri pamoja na kitengo chetu cha skuli binafsi ambacho tumekianzisha maalum wizarani kwa ajili ya kusimamia mambo ya skuli binafsi. Imani yangu kuwa changamoto yoyote ambayo mtoileta itafanyiwa kazi kwa haraka, kwa maana lengo letu kama serikali kuondosha hizi changamoto, kwa maana tunajua kazi kubwa ambayo mnaifanya.